Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo asubuhi, na sasa ni katika kipengele cha YASEMAVYO magazeti siku ya leo, ikiwa ni Juni 2 mwaka 2022. Jina langu ni Danford Banda. Mezani na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, halikadhalika gazeti la Mwanaspoti. Tukianza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa wao wameandika Sabaya Coltin tena atoa chozi. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha Tundu Lissu asema nimelipwa mafao yangu ya ubunge. Katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili imebainisha magari TASAF kuwatokea vigogo Pwani. Katika ukurasa wake wa 5 wa gazeti hili Askofu Mwaikali azuia kuapisha askofu mteule. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili imeandika ni bajeti ya mageuzi ya nishati na kipaumbele uzalishaji umeme. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Tusonga mbele na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo wao wameandika Chongolo atoa mwezi kero ya tembo. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili. Hausigeli hausiboi mbaloni kifo cha mtoto aliyenyongwa. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili umeandika undani wa taarifa hii. Majaliwa azibana taasisi ujenzi mji wa serikali. Katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili imeandika magazeti mageuzi makubwa sekta ya nishati, trilioni 6.5 kufikisha umeme vitongoji vyote na vituo kuuza petroli vijijini. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imebainisha Rais Samia ataka usimamizi magari TASAF na Sabaya afunguliwa kesi Moshi. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha Mpango aikaribisha skani ya biashara uwekezaji. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Tukisonga mbele na gazeti la Nipashe, katika ukurasa wake wa mbele nao wameandika unyama, Hausigeli adaiwa kumnyonga mtoto wa bosi na mume amjeruhi mke sehemu za siri. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imeandika wanachama na wafuasi wa Chadema waachiwa huru. Katika ukurasa wake wa 4, Nape aonya huduma simu bila ridhaa. Katika ukurasa wake wa 5 wa gazeti hili imebainisha Rais Samia aagiza viongozi maisha duni kunufaika TASAF. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imebainisha dira mpya nishati, uhakika upatikanaji na bei mafuta, gesi, magari, viwanda, majumbani, neema, nishati mpya, gesi asilia yaja. EWURA na TANESCO TPDC kusukwa, Lindi, Kagera, Kigoma na Katavi kicheko, na wazawa sekta binafsi kazi kwao. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Tukisonga mbele na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, Pablo afunguka, kilichongoa awataja mastaa na kuaga rasmi. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili imeandika undani wa taarifa hii. Nabi asema Morrison na muachaje, azungumza na Mwanaspoti, atoa sababu za kushtua. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha Aziz Ki asema nakuja Yanga, asisitiza Yakuba asiachwe. Mtoko wa Big Six England usipime. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili imebainisha. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo. Kigoza katika kurasa zake za nyuma katika magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa katika kurasa zake ya nyuma ameandika Mane Effect, Klopp abadilisha mfumo Liverpool, kisa Mane kuondoka kikosini. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti imebainisha. Tukisonga mbele na gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mwisho, wao wameandika Nabi ataja wa kusajili Yanga, asema lengo kuimarisha kikosi mapema kuelekea michuano ya CAF mwaka huu. Simba yasema tumefanya maamuzi sahihi. Katika kurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe wao wameandika habari hiyo. Songa mbele na gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za mwisho, wao wameandika Yanga hakuna kulala, Liche aipongeza Basata. Katika kurasa wake wa 21 wa gazeti hili limeandika wadau wa mjadili Pablo na Simba.
Katika ukurasa wake wa 12 wa gazeti hili imebainisha. Kilimanjaro na Sudan kuchuana leo Uganda, katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili imebainisha. Tukisonga mbele na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho, wao wameandika Man United ya mwaga rasmi Pogba na nyota 9 uhakika kikosini Stars. Katika gazeti hili la Mwananchi imeandika habari hizo katika kurasa zake za mwisho. Na mtazamaji Mlimani TV, na sasa tumefikia tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Danford Banda, nikusihi tu uendelee kutazama Mlimani TV.